Toka huko naona kama hauko poa nini?
Yaani sijui ni mbloki, sijui nivute namba yake nisimwandikie tena.
Nani sasa? Huyu tena?
Ashrafu kuna wengine. Yaani ah ah.
Mchumba wako?
Nimechoka, just imagine nimetoka safarini hakunipigia. Umefika salama ndege 8 hours nimepanda ndege. Hata basi niulize how are you au umefika salama huko wapi, hakunipigia. Mimi ndo nimwandikie Ashraf nimefika, Ashraf ni nimeshampigia sana since I came here nimempigia. So I feel like kwani niko na I'm forcing myself, najilazimisha kwa mtu mwenye hana muda na mimi. Eh?
Hapana, binti yangu, sikia nikwambie.
Kweli after all these years, miaka yote tunaongea, nenda rudi, tumesoma, tumepambana, but now eti nimefika hapa hana muda mimi, just kazi, sijui nielewe. Like seriously. Hanithamanisha na mimi nasikia kweli nimeanza kuchoka. That's the truth. Nimechoka, nimechoka, yani sitaki tena.
Sikiliza Shanti, sikiliza nikwambie. Kila siku kwenye maisha ukichukua maamuzi ya haraka unapata tabu sana. Unaweza ukajua kwamba umechukua maamuzi ambayo ni sahihi, kumbe si sahihi. Kwanza uliza moyo wako. Unaweza ukachukua maamuzi ambayo unaweza ukayajutia katika maisha. Umenielewa? Kweli najua kama unampenda Ashrafu, na yeye pia naamini anakupenda. Alafu licha ya hayo usisahau kwamba ule Ashrafu baba yake ni mpenzi wa baba yako. Sawa? Na kila siku kwenye mapenzi lazima kuwe subra. Na ukamwambia mwenzi wako kwa upole na utaratibu, huenda akakuelewa. Naamini ni kazi.
Hanielewi mam, jiwaze nimetoka safari, mimi ndo nimetoka kwake, nimemfuata, nimeenda kumuona. Yaani ameshinda kuja kuniona, hajui hata kama nimepata na ajali, hajui kitu. Mimi ndo ni wa kumfuata yeye, basi hata ku airport hakuja kunipokea, nyumbani hakuja kunisalimia. Mimi ndo nimemfuata. So is that fair kweli? Hata kama ni subira na mimi ni mtu na nimemfuata kwa kumuelewesha hichi kitu, basi nimemfuata akanionyesha yuko busy na simu, yuko busy nani.
Mimi nimekuelewa tena 100 kwa 100. Lakini hilo ni jambo la kusuluhisha wewe na mpenzi wako. Naamini atakuisha tu, ni ya muda. Basi wewe utakapoongea na Ashrafu, kaa chini mwambie kuhusu haya, na naamini atakuelewa. Usijali bana, ndio hivyo mapenzi ya vijana huwa yanasumbua sana.
Hata akajibu message, hata nilikuwa na kazi, nilikuwa kwa laptop.
Atakwambia mtazungumza, usijali. Asante. Una mapenzi ya Kihindi kama mako zamani. Baba yako alinisumbua wewe. Sema nimpate.
Akisona na baba anakudekesha, anakuja anakuletea kaliwa, anakuletea mapipi. Mimi nimefika hata kwake na maji ya kunywa hakunywa.
Unaona sasa baba yako na mimi nimpitia hayo kabla sijaolewa. Na wewe huenda atakuwa sawa. Hebu niletee maji ya baridi bana. Mapenzi yanakusumbua mtoto mdogo.
What nani kwanza? Huh?
I'm just a new driver. Na hali
I'm just saying hivi uko na jump from the house, umeruka from the house unataka kuruka like what ulikuwa unafanya nini?
please, dada yangu naomba, I'm sorry.
Nani anatoka nyumba wewe?
Karibu, karibu.
Asante. Ah. Wewe na wewe vipi? Wewe jamaa kuja kutengeneza.
Nilikuwa naambia siku akatengeneza mwenyewe, lakini sasa mambo yanaingiliana. Unaona sio big deal, sio na mimi mwenyewe naweza nikarekebisha.
Ile sehemu. Ningetafuta msumari afu kagonga tu mara moja tu.
Ndio maana nimeona hitajiki kumuita baba. Hizo zitamua hata sukari ya kesho asubuhi ba.
Vipi sasa? Ishi imekuwa vipi? Mbona kama vile nasikia bado unajua. Kama vile uko sawa. Kuna habari gani? Kwanza mwanzo mambo yuko na vipi kule? Umeona yule mzee amekabidhi kila kitu, anakupatia funguo ya gari au mambo yako nje?
Sana kaka, sitaki kudanganya. Mzee tumeonana vizuri na akanifurahisha na kunishaukia 100%.
Yule mzee mzuri, yeye ni mzee mzuri. Ile taarifa zake mimi ninazo. Yule ni katika wazee wazuri, wazee wa busara mimi mwenyewe.
Ila kaka, sijui mimi kwa nini ibilisi hataki kutoka katika njia zangu.
Kivipi?
Yaani kama hanitangulii mbele, yuko nyuma ya mgongo wangu.
Sikiliza kwanza, kabla hujaongea chochote, elewa kwamba masuala ya ibilisi katika maisha yetu yuko sehemu zote.
Mimi too much.
Nisikilize.
Mimi too much. Yaani niko mtoto wa dada yake, ananifuatilia sana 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 kabisa.
Sikiliza. Sikiliza.
Ningemuona mimi.
Mwenyezi Mungu kishaweka wazi kwamba hakika shetani ni adui alikuwa dhahiri kabisa. Dhahiri.
Dhahir shahir.
Shida yako uishi mawaidha.
Unasikia vizuri? Sikiliza wewe. Nasema dhahir shahir. Unasikia vizuri? Hilo lizingatie mpaka tutakapoingia katika turabe, katika makaburi yetu. Ni shetani kamwahidi kwanza Mwenyezi Mungu kipindi lakini hapo usomi pamoja na kazi zetu lazima tuwe na muda wa kufuata madarasa. Ibilisi kaahidi, kamwahidi Mwenyezi Mungu kwamba huyu mwanadamu aliyesababisha kumtoa katika rehema zako, aliyesababisha kupata laana ya mpaka kiyama, basi nitakuwa mbele yake, nyuma yake, kusotoni mwake, kuliani mwake. Unasikia vizuri? Lazima iko na sisi sambamba kabisa, hatua kwa hatua. Ni sisi tu kupambana kujifunza jinsi gani tutakavyomshinda.
Mbraza wangu ashangaa wewe hujui kilichotokea.
Nini hebu leta habari. Umeshaniambia kwamba mzee kakupenda.
Mzee kanipenda kanipokea vizuri.
Safi. Safi,
Hapo ndo pako kijana wake sasa.
Kijana wako mvulana msichana?
Mvulana yule. Hatupishani sana kimiaka.
Ndio.
Ila urefu ndio naona nusu twiga.
Kasongo.
Kijana mrefu mashallah. Anakuangulia tunda bila kupanda mti.
Kajaliwa. Unaweza mtoe ikramu hizo.
Tukakutanisha kama watu ambao tayari tumezoeana.
Ah, safi ni mbili safi.
Sasa mzee hiyo mkoa ameenda kumkabidhi kijana, sijui anipatie simu, anipe funguo ya gari, anipeleke kwa nani ile. Natoka sasa ni tukua tuko. Imagine niingiza mpaka ndani baraza.
Ukakutana na kashishi sasa.
Natoka sasa ndani ili msubiri kijana wake nje, aniletee maelekezo. Kwanza unajua ilikuwa ni good news.
Sana najua, sana.
Ha? Ni shida ya moyo wangu siku nyingi.
Sana.
Maana nilipata shauku, furaha ambayo ilikuwa sijawahi kusikia siku nyingi. Natoka ndani sasa. Nafika hivi mlangoni. Ndio nikakutana na huyo mtego ambaye ibilisi kanitegea. Yaani kwa hiyo muda sijui nimwite Maimuna ambaye kanitilia pale mbele ya mlango, ama sijui nimwite jini kibakuli, ama sijui nimwite nani. Baada natoka hivi na raha zangu zote na furaha zangu. Nikasema tumejiunga mtu.
Ala.
Kwanza pale mshtuko pupucha kuangalia hivi. Unajua kwa nini nimuita Maimuna? Maimuna si asili ya majini. Ule mwanamke ni mrembo, mrembo, mrembo mzuri sijawahi kuona.
Nani huyo?
Kumbe mtoto wa huyo mzee.
Haya, binti ya mzee mwenyewe.
Binti ya bosi mwenyewe. Alafu isitoshi, ye ndo sana nitakuwa nahusika na yeye kwa maisha. Maana ndo bosi wangu mdogo.
Ai. Ngoja kwanza, wewe ulimgonga kichwa, ulimgonga konongo, ngumi, teke nini?
Niliwahi yani sijagonga kivile, lakini walikuwa wile mwenyewe mgongano yani.
Mligongana yani.
Umeshasikia?
Ah, bahati mbaya.
Bahati mbaya yani.
Anaonyesha.
Allahu akbar.
Aha.
Bwana kaka, kama kuna wanawake wenye pozi duniani sijawahi kuwaona.
Ikawaje?
Kama kuna wanawake wenye mdomo mrefu kuliko hata kasuku sijawahi kuona. Kwanza mwanamke alinianzia chini, kuanzia juu.
Inna lillahi. Inna lillahi.
Amechanika, ametatuka, ameongea.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Mpaka kakake mwenyewe ndo akatoka. Yeye kakake ndo anaanza sasa kufanya nini? Kunitetea mimi na kunisemea. Na kakake mwenyewe akawa anamsatika. Mimi kakake akatuchanganya akatutia njia moja.
Ah, kumbe ni maradhi yake. Ah, kama kumbe maradhi.
Tulia sasa.
Ah, kama amempausha na kaka yake, basi ni maradhi yake. Sikiliza sasa nikwambie kitu.
Tatizo liko hapa sasa bwana kaka. Sikati kauli yako. Tatizo liko hapa. Yule mjomba ambaye anaenda kuwa bosi wangu.
Yaani yule ndio baba.
Anataka kwenda hapa nampeleka. Anataka hivi naenda naye. Nachojiuliza mimi wasaidie, nitamuweza kweli?
Ah. Ah, bas bas bas. Tulia. Tuliza ndevu.
Ndio walisema ng'ombe wa maskini azae na akizaa inyonyeshe.
Tulizana sasa. Ah, tulia. Amna. Ya. Hapo mimi nilikuwa nasubiri nisikie labda mke wa bosi kakutukana, labda kakukataa, labda hivi, labda vile. Kumbe binti ya bosi. Alafu tena ajali tu. Alafu mbili kampausha hadi kakake. Ah, si.
Bwana kaka, unasema vitu hujawahi kumuona. Yule na pilipili, mimi nachagua pilipili.
Sikiliza, sikiliza, nisikilize nikwambie kitu kimoja. Sikiliza, sikiliza bwana, kwa kitu kimoja. Sikiliza kwa kitu kimoja. Wewe pambana kwenye kazi yako tu. Na inawezekana maskini ya Mungu labda, inawezekana ana stress zake. Inawezekana siku hiyo siku amka vibaya. Labda kuna mtu kamkwaza zaidi kuliko wewe.
Ila pia hata kakake aliniambia huyu dadangu ana stress zake, sio kawaida yake.
Aha, ayuha, ayuha. Sasa ndio ayuha.
So
Sasa ndio maana hiyo ni kawaida kwa mwanadamu. Kila mwanadamu ana siku zake nzuri, ana siku za kutabasamu, ana siku za kulia, ana siku za ukorofi. Hiyo ni kawaida kwa kila binadamu.
Kwa hiyo usichukulie kwamba ndio labda ndio ukae.
Kweli kaka.
Unaweza ukashangaa ukajikuta kesho huyu ndio akawa rafiki yako kushinda hata kaka yake. Ndio wewe pambana.
Alafu nikushukuru tu kakaangu.
Hamna mimi hiyo ndio nitaka nisikie kwamba tule mle mzee akupokea vizuri safi.
Nikushukuru kwa ukaribu wako. Safi yani mia kwa mia.
Aha. Wewe hakikisha kwamba mambo yanakwenda sawa. Vipi bwana, chakula tayari au ndio unaona unafika.
Ah, tayari.
Ah, nakwambia haya mambo ya uhusiano ya uselibateri.
Tayari. Chakula kabisa iko tayari. Sema mimi tu ndo nilikuwa kabisa sina hata hamu ya kula, lakini nasikia nimefanya nini?
Leta msosi tule wewe, leta msosi tule, leta msosi tule.
Safi, shukrani kabisa kwa maneno ya dhati kuingia kakaangu.
Leta msosi tule wewe. Kwanza leo tunataka kucelebrate leo wewe.
Eti
Eh?
Nakusikiliza.
Baba Shante, mimi kuna kitu ambacho nataka kuambia ukifanyie kazi
Sema mke wangu. Chache.
kuhusu Ashante na mchumba wake.
Wanataka nini? Wapande ndege.
Sio kupanda ndege tena. Mara nyingi huwa nakwambia vitu uko serious, lakini unachukulia poa.
Sio hivyo. Nakusikiliza. Wewe ni shauri tu.
Huyo mchumba wa Ashante mara nyingi sana hampi muda mchumba wake, yuko busy. Si kwamba sijasema kwamba hampendi, anampenda, lakini mwenyewe unajua mwanamke kama haukumpa hata muda wa kumuongelesha, kutoka naye out, kufanya hivi, anajihisi kwamba uko mbali na yeye, na hichi kitu ni kama vile kinamuumiza sana Ashante. Kwa hiyo mimi kama mzazi nafikiri kwamba kutaka kuweka haya mambo sawa, najifikiri ungemwambia mzazi mwenzako, yani baba Ashraf, amshauri Ashrafu akae naye chini, amwambie ampe muda mchumba wake.
Hayo sio mambo ya kwenda kumwambia mzazi mwenzangu na mshauri nini. Hayo ni mambo ya mapenzi, wanapaswa wazungumze watoto wenyewe.
Unaona sasa,
Hilo ni jambo lidogo, mke wangu.
kila siku nikikwambia mimi mambo ambayo naona kama yanakuwa na faida na sisi, wewe unachukulia poa sana.
Ah, sio hivyo.
Mimi mpaka kufikisha haya maneno, sababu mimi nishaongea na binti yangu, ananionyesha uchungu ambao kuona mchumba wake yuko mbali na yeye.
Sawa.
Basi fanya kwa ajili yangu, jitahidi uongee na baba Ashrafu ili aongee na kijana wake aweze kuwa anampa muda mchumba wake. Utakuwa umefanya jambo lizuri, yani utakuwa umesimama kama baba.
Sawa, nataka nisimame, unataka nisimame kama baba, lakini mimi msimamo wangu sio hivyo. Wale watoto ni wakubwa sasa, wanaeneza miaka ya kuongea vizuri, watie pointi kwenye pointi. Basi sisi chenye tunataka ni harusi yao iendeke vizuri, wataongea wayajadili mapenzi, kama watapeana maua, kama watapeana pipi, hatuwapasi kuwashauri hichi na hiki.
Lakini ukiona watu wamependana kama watoto, lakini mtoto akafika mbele ya mzazi na kumwambia mzazi wake, mama, hili linanisumbua, bi maana linamsumbua kweli. Sasa we kama mzazi, kazi yako, jukumu lako ni kumsaidia huyo mtoto afike kwenye malengo.
Sasa mimi niende kumwambia mzazi mwenzangu kama watoto wameshindwa kuonyeshana mapenzi, hiyo inaeleweka?
Sio hivyo, sio hivyo. Mwambie tu baba Ashrafu, mwambie Ashrafu apunguze ubize, mwenzake anamkumbuka. Unatumia hikma tu.
Saa zingine huyo ubizi ndio utaleta heri. Yuko anatafutisha mwanaume kijana
Wewe atizama pesa eh?
ule ni jambazi saa babake anajua kutafuta, anapiga huku kulia kushoto, vikikataa anaenda. Wanawake wanapenda amwambie I love you, I love you, watakula I love you.
Mimi sitokuwa na mengi kwa hiyo.
Mapenzi ya I love you mimi ilikuwa mimi nayajua kama ni mazuri, lakini hii wakati tu muhimu huyu miaka hii ni ya kukimbizana na hela
Baba Shante, naamini wewe una akili zako timamu na umenisikia, utayafikiria na naamini utafanyia kazi.
kabisa. Umezungumza vizuri,
Kwa sababu sisi hatuwezi kufikisha mambo ambayo tunaona ni upuuzi, ni sababu tunaona ni jambo ambalo linaweza kuleta madhara baina ya wawili hawa wapendanao.
sawa sawa, nimekuelewa. Mimi nakwenda nikufurahishe, nizungumze na mzazi mwenzangu, afanye lolote, awashauri watu, lakini ndio hivyo tena. Sasa we kuna pointi ngapi? Piko pointi ya likizo ulikulisema
Ashante anaomba kwenda likizo na kaka yake Anas kwa bibi yao.
aho, kesho au kesho kutwa?
Amesema ukimruhusu kesho anaenda, anataka kwenda kwa bibi yake tu akifanya matembezi huko.
Gari si yuko hapo, simesha toka garage
Na dereva yupo.
na dereva hivi yuko safi.
Umeliruhusu?
Wacha Acha mimi naruhusu juu mimi naona kama anakwenda apumzike kidogo, apate likizo, amuone bibi, apate radhi za bibi nini, wazungumze huku na bibi atafurahi, miaka mingi hamuoni.
Na amuone bibi yake. Naam. Sana. Miaka ni mingi sana.
Hilo wazo ni lizuri nalisapoti. Nisema ujiandae, wape tu manguo nguo nini, bibi apate kakitenge kazuri nini hivyo tu vitu vitu hivyo
Yeah, ameniambia Shanti ataenda shopping. Jioni ataenda shopping.
aone kama tunamkumbuka tunamthamini.
Akamchukulie bibi kitu. Sawa, haya.
Mamako ni mamangu.
Ndio.
Mambo ni mazuri. Na mimi nikipata hela kidogo hivi nitafanya hata wali au mchele hivi mbebe. Safi.
Yeah, sawa naelewa lakini please. Hapana, sio hivyo baby, please like basi siku moja hivi hawezi kweli ukamwambia baba yako just niko na shida kwenda out na mchumba tu basi beach or whatever. Okay, so beach juu ni mbali basi. I know naelewa, lakini na wewe sijaona kama mtu 24 hours unafanya kazi unatumika 24 hours kweli? Please nakuomba basi at least like siku moja kweli nimetoka msafari, hata basi uje kunipokea, kuniona haunioni, twende basi restaurant basi, let's go eat pizza, burgers, vyovyote vile. Hello? Please baby, nipigie baadaye, niko busy unavijua please. Wewe unakata juu unaniandikia message. Never mind. Unanikatia simu kweli? Si hii Ashraf kweli? Uko busy, uko busy, uko busy, uko busy. Utaoa huyo busy wako sasa. Nimekuwa mchumba, nimekuwa nini?
Sasa weye unajisumbua juu ya nini?
Unamaanisha aje?
Namaanisha huyu mtu anakupa kero mpaka unawaza na kwa sauti.
Ah, wanaume kwani si ndio jinsi mnavyokuwa? Oh, bla bla bla, niko busy, niko busy. Kwani wewe hapo hata na uko busy?
Siko busy na mapenzi juu sina muda wa mapenzi, niko busy na masomo kwanza, sio wanaume wote. Kosoa hilo,
Yeah, fine, lakini ndio hivyo just. Haiko busy naelewa, lakini saa zingine
hamna ya kuelewa. Hiyo sio mapenzi, hiyo ni kero. So change. Look at you, jitizame. Wewe unaweza hata kuwa supermodel, lakini wewe umeng'ang'ania huyo mmoja.
we kaka we sio kung'ang'ania like wewe mwenyewe unajua how long jina la Ashraf unalisikia how long tumeenda naye how many years?
Nalisikia juu baba yake ni rafiki wa mzee na pia juu iko na pesa.
Sio tu hivyo, sio tu hivyo, just miaka yote tunajuana, childhood friends tangu rafiki, tuko watoto, tumesoma yeah, nampenda so
No, no. Pamoja mi nakuwa sijui hivi vitu vya mapenzi, lakini gisi naona hapo kuna sumbuka tu bure. Wewe ndio uko na force, ndio maana nimesema wewe ndio uko unang'ang'ania. Just change.
sio kuforce. I mean relationship zote ni jitihada, ni hard work, so najitahidi as a person.
Sasa yani hard work, lakini huyo iko nafanya work gani mwi relationship wakati hana hata muda wa kukuandikia message au akupigie simu, even one day muende ku restaurant, umefika kukuja hata kueroporo kukupokea.
Yeah. Ah,
Toka ile siku sija, yani nimetoa mlist.
nakuelewa, I understand, lakini I don't know what to say. Okay, I love him, nampenda, so good or bad, mapungufu yake ndo hivyo hivyo. I don't know what to tell you, like sijui nikwambie aje.
Let me tell you, you might love him.
I'm not happy about it, sifurahii ambacho anakifanya. Yes, I'm not happy, lakini I don't know, that's how he is and I hope naweza nikambadilisha, naweza nika make him realize okay, kuwa na muda na mimi, lakini ndo hivyo, I don't know,
Hiyo hope ndo yenye itakuharibia. Hiyo hope ndo uko nayo toka sasa umefika, unabaki unapima, you're trying trying, lakini nothing.
sijui.
Hewa tu. Sasa where is time uchukue decision, uchange.
Kwanza unaona hapo umeandika makosa. Mweka huko unanitolea mawaidha decision nini nini.
Wewe hivi usitizame kwanza.
Sivitizami. Leta tuone.
Ah ah,
Leta, leta.